I'm telling you the truth, every new level has a waiting season. Utakuja kupata kuna mahali utangoja. Pengine uingia hapo na Mungu atangoja kwanza haone how faithful are you. I can also give a testimony in this ministry. Wakati tulianzanga tulikuanga around, I don't know, 17 ama walikuwa ngapi? 34. Tukianza City Space tulikuwa 34. Tukakaa hapo. Tukakaa months upon months. It came a time tukarecord around 40, 43, 47. Tukakaa hapo. Tukakaa hapo. Huh? And the way we pushed in prayers. Wale ambao wanapeangwa prayer items maybe wanakumbuka kila wakati kulikuwa na prayer item. Oh God, increase us and calling people in this city. Tulikuwa Githurai kuja, Kiambu kuja. Na wakati tulikuwa tunaomba tulikuwa tunaona ni kama ai Sunday tutakuwa tumejaa hapa. Only to realize hiyo Sunday ambayo inakuja mnajipata mumeenda chini mpaka 31. Oh my God. Mlienda home na mkaomba kwa passion sana ya kwamba mtaongezeka. Badala muongezeka mnakuja mkiwa 30 na mlienda home mkiwa 47. Tukakaa, tukafika mahali tukaanza kurecord around 50 ma something pale, and then tukakuja tena, nakumbuka tulikujanga kwa 190, tunakaa hapo, tunakaa hapo, tukakaa hapo, and I was like, ai, kwani maombi tunaomba hivi, kwani haji haifanyi kazi kwa haraka? Glory be to the Lord. Every new level has a waiting season. We have to wait and wait upon the Lord. God is watching over us. Mungu anatuangalia. Na hakuna kitu ambacho Mungu hakijui. Weakness zako anajua, nguvu zako, uwezo wako Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Say divine protection. You are coming, you are going, both now and forever. Mungu anaona. Hii huduma Mungu anaiona miaka 10 inakuja. Mungu anaiona miaka 20 inakuja. Na wewe pia Mungu anakuona miaka yako 60 years to come. Mungu anaona. Kile kitu ambacho haukioni Mungu anakiona. Hiyo ni benefit ya kumngoja Mungu. You are secure. Mungu hatakuweka mpaka aone, uone ahadi zake zikitimia katika maisha yako. Isaiah 40:31. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. This is the word of God. Those who hope in the Lord, those who wait upon the Lord, their strength will be renewed. I declare, may the Lord renew your strength. You are here and you are losing hope. May the Lord renew your strength. Huko hapa ulikuwa unafikiria kufunga hiyo kazi. Hapana, hautaifunga. May the Lord renew your strength. Hallelujah. What are you fearing? Ni nini hiyo ambayo unaogopa utapoteza? Ni kazi? Ni familia? Ni nini ambayo unaogopa utapoteza? I pray for you today. May the Lord renew your strength. In the mighty name of Jesus, may He renew your strength. Wait upon the Lord. Ni nini hiyo ambayo umekosa for long? Like now, uko na miaka kadhaa ukiaminia Mungu kitu kimoja mpaka unasikia like Mungu ameenda mbali na mimi. Hapana, I have come with a message. May He renew your strength. The Bible says, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. Glory be to the Lord. You will not grow weary, I said. You will not grow weary. Receive grace to pray even again. Receive grace to fast even more time. Receive grace to give again and again. Receive grace to show in the house of God. Onekana kwa nyumba ya Mungu pia ni neema. Let me tell you, children of God, kila mtu anafikanga mahali ambapo unasikia ni kama umechoka. But when you read such a scripture, your energy, your strength is renewed. Some years back, a certain year, mimi tulipitia mahali, I mean hali ambayo niliambia apostle nikamwambia, I'm telling you, man of God, kama si vile nilisikianga kwa maisha yangu like I have signed a contract with God to serve him the rest of my life, this time round ningequit kwa mambo ya kuwa pastor. I told him literally, nikamwambia ni kama nilisign na Mungu kumpenda, kusonga na yeye hata kama ni nini. Nilikuwa namwambia sasa hii mambo ya pastor ningeweka kando, singe backslide, nibaki tu kama mimi nimeokoka kama wengine, hadi mimi nitafuta kanisa mahali tuwe tunaenda pale tunaabudu Mungu pale. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. God can stand with you. When you wait upon the Lord, Your strength is renewed. Whenever I read this scripture, ninasikia I don't have any reason to lose hope. I will continue hoping upon the Lord. No matter what happens, no matter the heartbreak, no matter what, no matter the lack, no matter the challenges, I will still hope upon the Lord. Say, I will hope upon the Lord. I've come to encourage you, hope upon the Lord. Hiyo kazi unafikiria kuifungua, usidharau. Na hiyo umefungua already, usiifunge. Glory be to the Lord. Hiyo familia inakaa kama haiendi. Persist and may your strength be renewed.